Lakini wakawasimanga hadharani, jambo ambalo lilinisikitisha sana. Na moja ya simango ni kwamba viongozi wale wanaonekana wameenda kula wali Ikulu. That is an insult. Ambao sasa tunajiuliza kwamba kwa sasa kulingana na ili tusikwazike, ina maana nikialikwa Ikulu niwe na nibebe kasahani ka hotpot kangu kenye wali, ndizi mbili, pilipili, kachumbari kidogo, soda na maji, ili nisije nikasimangwa. Kwa sababu kumbe siku hizi unapoalikwa upewi ajenda, lakini ukifika pale unasimangwa. Na sisi wa Afrika haturuhusu kusimangiwa chakula. It's abomination, yani ni kufuru, ni dharau ya mwisho kwa sisi Wabantu mtu kunisimanga kwenye chakula. Lakini katika mazingira ya ajabu tukasikia statement zinazosema tumesikia na kamati iliundwa na ikazingatia maoni ya wananchi. Kwa hiyo HGA imezingatia maoni ya wananchi. Nataka niwaambie Watanzania, rais na waziri mwenye dhamana wamewadanganya Watanzania, kwa sababu hakuna mahala HGA ziliwahi kuweka wazi zikalalamikiwa.
Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Mawakili waliokuwa wakimtetea Boniface Mwabukusi amejitoa leo kwa kile ambacho alikieleza kuwa hakuridhika na mwenendo wa kesi. Wakili mwenzao katika jopo la utetezi, wakili Mpale Mpoki, kusimamiwa kupewa suspension kwa kipindi cha miezi 6 wakati alipokuwa akitoa hoja za utetezi dhidi ya wakili Boniface Mwabukusi. Wakili Mwabukusi atalazimika ama kujitetea mwenyewe au mawakili wengine wapya kesi hiyo itakapoendelea tena kesho jijini Dar es Salaam. Mwabukusi anakabiliwa na shtaka katika kamati ya maadili ya mawakili, ambapo kama atapatikana na hatia basi atavuliwa uwakili kutokana na tuhuma za kuwashambulia kwa maneno viongozi katika mkutano wa waandishi wa habari. Advocate Mwabukusi anaadhibiwa sababu ya msimamo wake wa kuhoji mchakato wa kutafuta uwekezaji wa bandari. Kuhusu hilo ni kuruhusu taifa la visasi kuindana na kukomoana. Jambo hili linatakiwa kupingwa na kila Mtanzania mwenye akili timamu na mzalendo wa nchi. Je, tunajua ni nani atakayefuata kulipwa kisasi baada ya wakili Boniface Mwabukusi? Maaskofu wa kanisa Katoliki, viongozi na upinzani au wanaharakati wanaopinga mkataba wa bandari? Mbali na wakili Mwabukusi kuwa na wazazi wanaomtegemea na watoto wanaotegemea kuishi kwa kazi halali ya baba yao ya uwakili, lakini Watanzania tukumbuke, wakili Mwabukusi alikuwa anafanya wajibu wake kwa taifa letu na uzalendo kwa nchi yake ya Tanzania. Ni wajibu wetu sasa kama Watanzania kupinga na kupaza sauti popote tulipo. Hayo ni maneno ambayo yalikuwa yameandikwa kupitia ukurasa wa kijamii wa mtandao wa Instagram wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi ni Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
HGA, Host Government Agreement, haijawahi kufika bungeni. Hakujawahi kuwa na vikao vya wadau. Hayo maoni waliyazingatia wapi? Au tuna Watanganyika wengine tofauti na sisi? Inawezekana. Unajua, ndio maana siku moja nilikuwa namwambia mtu, kuna rais mmoja wa Marekani alisema democratic is the government of the people, by the people, for the people. Lakini nikamwambia yule mtu, jiulize at that time wakati hiyo statement inatolewa, who were the people? Who were the people? Kila mtu alikuwa mtu? Hapana. Kulikuwa tayari na class, wanawake waruhusiwi kupiga kura, Waafrika wapige kura, watumwa wapige kura. It was class. Kwa hiyo those were the people. Kwa hiyo usizungumze tu people ukafikiri people. No, they were people. Na sisi tunajiuliza hali ilivyo kwa hili lililotokea, watuambie nani, mdau gani walikaa naye kujadiliana naye.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.